Putting meat in all our groceries. This one, we have already started with groceries, but in the subsequent groceries, where the square foot will be 3,000 to 4,000 square foot full of groceries, we will have groceries and meat, all types of meats.
Ili kupata huduma za mtandaoni kutoka kwa duka hili, wateja watahitajika kununua angalau bidhaa zenye thamani ya shilingi 1,000 au zaidi kupitia njia ya mtandao. Na katika kaunti ya Kilifi, mbunge wa Malindi Aisha Jumwa ameweka mikakati ya kufanikisha ufadhili wa masomo ili kuhakikisha kwamba ajenda ya elimu kwa wote inafanyika na kufanikishwa pasi na tatizo lolote.
Sisi tunastahili kulipa school fees, but I think imefika wakati hivi sasa we review the policy.
Hatimaye, ukiwa umesalia muda chini ya wiki mbili kabla ya uapisho wao Raila Odinga na Kalonzo Musyoka, kauli zinaendelea kutolewa kuhusu mpango huo wa Januari tarehe 30. Kundi moja la vijana kwa jina Team Adonai linasema iwapo mpango huo utaendelea, huenda taifa likatumbukia pabaya.
Wale watu ambayo wanamfanya Mheshimiwa Raila Odinga kwa kumpoteza njia, kwa kumadvise kwa njia mbaya ya kwamba anaweza apishwa, sababu wako na interest, wako na nguvu ya kumaliza yeye kisiasa kwa kupitia kuapishwa kwake tarehe 30. Hiyo ni makosa. Ni vyema wajue ya kwamba hata 2022 tunawaangalia.
Anyone who guides our country towards reducing the levels of unemployment, that is the person who is going to be elected in 2022. Not a person who is a son of whoever or who has been a deputy president. No, that is not the matter.
Shadrack.